Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu kwenye mkasa wa chumba cha siri, ikiwa ni sehemu ya 9. Mwandishi wetu akiwa ni Ganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa nambari 0714443433. Sauti hiyo isikia hapa inakuletea simulizi kwa njia ya sauti, ni ya kwangu Leila Timboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743215523. Basi tuendelee pale ambapo tuliishia sehemu iliyopita. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Vanessa alienda kumfunua yule mtoto wake na akamkuta na jinsia mbili kama Maria. Nini kiliendelea? Kama wewe ni mpenzi wa simulizi za sauti, unaweza kutufuata YouTube kwa jina la Simulizi Club, kwa subscribe huko na kualika ndugu zako, rafiki na jamaa kadri unavyoweza. Na kama ni mpenzi wa maandishi, basi unaweza kuingia Instagram, Facebook, WhatsApp ukapata simulizi za maandishi, ukapata kuburudika na kuelimika. Karibu. Niliogopa sana na kusema peke yangu ndo nini hiki? Nikasema ui, jamani. Mara Valentine akaingia chumbani na kukuta nikimshangaa mtoto. Basi alikuja karibu yangu na kuniuliza, unashangaa kumwona jinsia mbili? Unahisi ni binadamu wa tofauti au sio binadamu wa kawaida? Valentine alinyanyua kichwa na kuniambia, sikia nikwambie Vanessa, haya maumbile ya kawaida tu na watu wengi huwa wanayo. Wewe umepata laana kwa mtoto wako kwa sababu ulimsema vibaya Maria. Hata ya kupenda kuwa na jinsia mbili, ila imetokea tu kuwa na jinsia mbili. Ila mimi nilipomwangalia huyu mtoto nimeona jinsia ya kike ipo zaidi ya jinsia ya kiume. Ndio maana nikakwambia kuwa ni mtoto wa kike. Stori za watu wenye jinsia mbili nimewahi kuzisikia zamani katika makuzi yangu. Basi nikamuuliza Valentine, sasa haiwezekani kumkata moja na akabaki na moja? Valentine akacheka, kisha akaniambia yote yanawezekana. Ila hata kukuwa nazo mbili, ila hata kukuwa nazo zote mbili inawezekana kama ilivyokuwa kwa Maria. Hapa nikamuuliza tena, kwa hiyo Maria ni mwanamke ama ni mwanaume? Akaniambia Maria ana sura ya kike, ila amebahatika kuwa na jinsia mbili. Kwa muda mwingine anaweza kuwa mwanaume, muda mwingine kuwa mwanamke. Huyu mwanaume jamani, alizidi kunichanganya tu na haya mambo ya jinsia mbili. Basi akachukua simu yake na kuanza kunifungulia mambo mbalimbali nione. Akaniambia hebu angalia na ufikirie kuwa huyo ni mtoto au mtu wa kwanza kuwa na jinsia mbili. Akaniambia ni mambo ya kawaida, kuna ambao hawana hata moja na kuna wengine wanayo moja isiyofanya kazi. Yote yanawezekana katika hii dunia. Nikamwambia sawa, sikatai. Ila namna nilivyopata hii mimba ya huyu mtoto na haya maajabu ndo nashangaa. Ni bora ningepata mimba kawaida, ila sio namna ya kutembelewa na jini mahaba. Kwa kweli mimi siwezi kumlea huyu mtoto. Jua hivyo Valentine. Nikasimama na kuamua kutoka chumbani. Nilifika sebuleni na kumkuta mama amekaa, basi nikamsogelea na kumsalimia. Akaniuliza vipi Vanilla anaendeleaje? Nikamwambia salama. Akaniambia mbona hujaoga hadi muda huu, kwa nini? Unanuka maziwa mwanangu, yaani saa 6 hii hujaoga? Nikamwambia saa 6. Akaniambia ndio saa 6. Sijui unalala usingizi wa aina gani. Ila sikushangaa sababu hata mimi kipindi cha uzazi nilikuwa nashindwa kulala usiku na babake nilikuwa nalala asubuhi mtoto akilala. Da. Yaani nilisikitika kwa sababu mama kesi yake ya uzazi anadhani ilikuwa kama ya kwangu. Mimi mwenyewe hata sijielewi kabisa, hata sielewi kinachoendelea kwangu. Basi nikainuka kwa lengo la kwenda kuoga. Niliingia chumbani na kumkuta Valentine akimvalisha yule mtoto nguo. Nikamuuliza kwa umemuogesha? Akaniambia ndio nimemuogesha. Mama akishindwa kulea mtoto basi baba niingie kwenye hilo jukumu. Sikusema neno, ila mimi nilipitiliza tu kuoga. Nilipotoka tayari Valentine alikuwa amemvisha yule mtoto na ametoka mule chumbani. Maziwa nayo alikuwa akiniuma sana. Sijui huwa ananyonyesha sana hata sielewi. Nikavaa vizuri ila wazo likanijia. Hivi kwa nini simwambie mama ukweli? Kwa nini simueleze ukweli wa yule mtoto ambavyo nimempata? Huenda mama akawa na suluhisho juu ya hili jambo. Basi nilipomaliza kuvaa nikaamua kutoka tena chumbani. Muda mwingi Hapa sebuleni alikuwepo Valentini, mama, kwa hiyo nilishindwa kuongea na mama na kuona ni vyema nimvizie mama muda wa kulala, sababu aliniambia kuwa siku ya leo atalala nyumbani kwangu pia. Basi mtoto akalia kidogo, mama akaanza kunisumbua kuwa nimnyonyeshe mtoto. Yaani mama hakujua ambavyo maziwa yalikuwa yananiuma sababu ya huyu mtoto. Ila sikuwa na cha kufanya zaidi ya kumnyonyesha. Kisha mama akaanza kuniambia, nimewaambia shangazi zako kuwa umejifungua, wamesema kuwa kesho watakuja mwanangu, ndio maana nimeona nisiondoke leo hadi kesho. Na amefurahi watakuja kesho kukuona. Mimi nitabasamu tu kiuongo-ongo, maana ukweli ni kuwa hata mimi sipendi. Kutokana na mimba yenyewe nilivyoipata kiajabu ajabu, kujifungua nilifungua kiajabu ajabu. Basi muda wa kulala ulipofika, nilimwacha Valentini akiwa amelala chumbani na mtoto, alafu mimi nikaenda chumbani kwa mama na kumkuta akijiandaa kulala. Basi nilikaa karibu yake na kumwambia, mama, kuna mambo nahitaji kuzungumza na wewe, ni muhimu sana wewe kujua. Mama alikaa vizuri na kuanza kunisikiliza huku akiniuliza, mambo gani hayo? Nikamwambia, sikia mama, unakumbuka ile swala la jini mahaba? Akaniambia ndio nakumbuka. Sikutaka kusema hadi mume alipogundua na kuambiwa kuwa inabidi akuoe mapema. Nikamwambia sawa mama, ni vizuri. Sasa kipindi kile nilipata mimba ya jini mahaba. Mama akashangaa na kuniangalia kwa akiniuliza, mimba ya jini mahaba? Nikamwambia ndio mama. Wewe ulionaje au ulijuaje? Unajua nini? Unajua jini mahaba wewe? Nikamwambia wewe ulionaje au ulijuaje? Unajua jini mahaba wewe? Ni vitu vya mazingira na ni mambo ya kufikirika hayo. Jini mahaba haonekani kawaida. Sasa ulijuaje kuwa umepata mimba ya jini mahaba? Kaambia mama, nisikilize mwanao. Nilipata mimba ya jini mahaba na vipimo vikaonyesha hivyo. Niliamua kumtaarifu Valentini, ila alisema kuwa atanioa hivyo hivyo. Kweli alinioa nikiwa na hiyo mimba ya jini, na ndio mimba nilikuwa nayo hadi kipindi cha mwisho. Mama alishangaa na kuniuliza kwa makini, unajua sikuelewi Vanessa, kwa huyu mtoto ni sielewi Vanessa, hebu nieleweshe mwanangu. Kaambia ndio hivyo mama, huyu mtoto ni mtoto wa jini mahaba. Tena nimejifungua kiajabu ajabu sana. Kikubwa kilichonishtua zaidi ni kuwa mtoto ana jinsia mbili, yaani ana jinsia ya kike na ya kiume, na zote zinaonekana kufanya kazi vizuri kabisa. Hata sielewi mama. Yaani natetemeka mwanao, yaani sijielewi kabisa. Haya mambo naona kama ndoto mimi. Mama akasema, haya mambo mbona ni makubwa mwanangu. Hata sielewi cha kukushauri. Ila shangazi zako si wanakuja kesho? Hebu tulia mwanangu, na tutajua cha kufanya. Kweli? Nikamwambia mama, kiukweli mimi naogopa. Naogopa hata kulala na yule mtoto. Siku na mzaa kaongea. We Vanessa wewe, kaongea. Mume wako naye anawezaje kulala na huyo mtoto? Kaambia mama hata sielewi. Akaambia ila mbona ni mzuri sana, anaonekana kama binadamu wa kawaida. Ila ngoja shangazi zako kesho akija nitawaeleza, nitajua cha kufanya mwanangu, punguza pressure. Nikamwambia mama naogopa hata kulala chumbani kwangu. Hapa naenda kulala, alafu kesho tutajua. Mama akaniambia hapana, nenda kalale, alafu kesho utajua cha kufanya. Nilimuitikia mama na kutoka chumbani kwake. Kiukweli sikuenda kulala chumbani kwangu, maana nilikuwa naogopa huenda yule mtoto akanidhuru, sababu nimeongea mengi kwa mama. Basi nikaamua kulala sebleni. Na kweli kabisa nilipatwa na usingizi mzito sana. Nilipokuwa nimelala nikasikia sauti ya jini mahaba ikiniambia, hivi Vanessa, akili zako ziko vipi? Kwa nini umekuwa na akili mbovu kiasi hiki? Unadhani kumwambia mama yako ndio suluhisho la jambo hili? Hapana, tena hapana kabisa. Sio suluhisho, ila umeongeza tatizo juu ya tatizo. Nikashtuka kutoka usingizini na kumkuta Valentini akiwa pembeni yangu. Akaniuliza, mbona leo umelala sebleni? Nikamwangalia na kumuuliza pia. Nikamuuliza, jini mahaba huo unamuona? Valentini akacheka. Akasema, sasa jini mahaba afuate nini kwangu? Mimi ni mwanaume, wewe jini mahaba atake nini kwangu? Nikamwambia mimi naogopa kulala na yule mtoto sababu ni mtoto wa jini. Valentini akaniambia sawa. Je, unataka tumtengee mtoto chumba kingine? Awe anahudumiwa na Maria pamoja na Mary. Upo tayari kwa hilo? Nikamwambia ndio, nipo tayari. Valentini akaniambia sawa.
Akainuka na kwenda chumbani, kisha akatoka na mtoto akiwa amembeba na kwenda naye kwenye chumba ambacho nilimpa Mary awe analala humo. Baada ya muda alitoka kwenye kile chumba na kwenda kugonga kwenye chumba cha Maria anacholala Mary na Maria. Akaingia humo, ila sikujua aliongea nayo kitu gani zaidi ya kuona Mary na Maria wakitoka pamoja naye na kuelekea katika chumba alichompeleka mtoto. Baada ya hapo Valentine alikuja kwangu na kuniambia, sasa tunaweza kwenda kulala chumbani. Hapo ndipo nilipokubali kulala chumbani. Kwa mimi na Valentine tulienda chumbani. Tulipofika chumbani, Valentine akaniambia, leo siku nzuri sana mke wangu. Nahitaji kupata tunda langu. Nahitaji kufanya tendo la ndoa na wewe. Najua hakuna sababu ya kukataa. Huna mimba Vanessa. Huna mtoto. Mtoto hayumo humu chumbani. Kwa hiyo ni zamu yangu kuhudumiwa na wewe. Nilikaa kimya na sikuwa tayari kabisa kufanya tendo la ndoa na Valentine. Kwani najua maumivu yake. Ila Valentine alinisogelea na kuanza kuniondoa nguo. Hapo nilikuwa nakataa asiniondoe, ila Valentine alifanya hivyo na kupoteza muda alianza kuniingilia kimwili. Maumivu niliyopata leo nilihisi kabisa moyo wangu unaacha mwili. Nilianza kupiga kelele, ila sijui kama kelele zangu zilikuwa zinafika popote kwenye hii nyumba. Maana hata mama yangu hakufika kunisaidia hadi nikapoteza fahamu. Sikujua ni kitu gani kiliendelea, ila nilijiona nikiwa kwenye usingizi mzito sana. Alafu alikuja jini mahaba na kuniuliza, vipi, akikuingilia mumeo na nikikuingilia mimi, wapi unapata furaha? Ni wapi unafurahia tendo? Sema ukweli Vanessa. Nilikaa kimya, ingawa kweli ni kuwa huyu jini mahaba alikuwa akinipa raha sana. Ila ni jini, nifanyaje mimi? Huyu Valentine alikuwa akiniumiza sana hadi napoteza fahamu. Kama hivi sielewi kilichoendelea, ila tu nipo usingizini kuota. Basi huyu jini mahaba akaniambia tena, kuwa huru Vanessa, sema ni wapi unapata raha? Kwangu mimi ninayekujia kwenye ndoto au kwa huyo anayemtazama kwa macho ya kawaida? Kwa kweli niliamua kujibu, kwako wewe, lakini sikutaki sababu ni jini mahaba. Akacheka, akaniambia umemaliza kazi Vanessa, nakupenda. Alitoa busu ambalo lilikuwa kwa nguvu kabisa na kuondoka. Nilishtuka na kumkuta Valentine akinibusu kwenye paji langu la uso, huku akiniambia, bora umeamka mke wangu, nilimisi sana kuongea na wewe kipenzi. Vipi umeamkaje lakini? Nikamwangalia na kumjibu salama, ila naumia sana hata sijui kwa nini. Kila ukiniingilia kimwili naumia. Akaniangalia na kuniuliza, unajua kwa nini? Nikamwambia sijui. Akaniambia sababu unakuwa na mimi huku unamwaza mwanaume mwingine. Laiti kama ungekuwa na mimi na kuniwaza mimi mwenyewe, basi hakika usingekuwa unaumia. Nikamwambia ni mwanaume gani? Akaniambia ni mwanaume gani ulimpenda kabla yangu? Nikatulia kidogo na kumjibu. Nikamwambia ile kabla yako mimi sikuwa na mahusiano. Akaniambia hapana Vanessa, mimi sikuwa mwanaume wa kwanza kwako. Ni mwanaume gani ulimpenda? Nikatulia kidogo afu nikakumbuka kuna kijana fulani vile nilikuwa naye kwenye mahusiano, ila alikuwa akinisumbua sana. Basi nikamwambia Valentine, nimewahi kuwa kwenye mahusiano na kijana mmoja hivi wa kuitwa Baraka. Huyu kijana alinisumbua sana hadi nilikuwa naiba hela nyumbani kwa ajili yake. Ndio maana ilifika ile hatua ya kuandika Facebook kuwa natamani kuwa na mwanaume tajiri. Basi Valentine akacheka na kuniambia oh. Basi Valentine akacheka na kuniambia oh, sasa sikia nikwambie Vanessa, nataka nikupe zawadi. Ila zawadi yenyewe nataka uwasiliane na huyo Baraka huyo. Akaniambia he, wa nini sasa? Mimi simuhitaji tena. Akaniambia ila yeye anakuhitaji. Anahitaji pesa kutoka kwako. Nataka nikufundishe kitu ili tumkomeshe Baraka na tabia yake hiyo. Mwanaume wa kweli hataki kuwa hivyo alivyo yeye. Nataka tumkomeshe. Ila kwanza jiandae. Kwa sasa ukawasalimie shangazi zako amekuja hapo sebuleni. Nikatabasamu kusikia shangazi zangu amekuja na nikapata hadi raha ya kwenda kuoga na kujiandaa vizuri. Nilipofika sebuleni kweli walikuwepo shangazi zangu na kuja kunikumbatia kwa furaha huku akinipa hongera kwa uzazi. Basi tulipokaa na shangazi yangu mkubwa, alianza kwa kuongea. Kwanza kabisa naomba tusamee Vanessa kwa kutokuhudhuria harusi yako. Mimi nikamjibu shangazi, msijali kuhusu hilo. Kisha shangazi yangu akasema, kwa mila za kwetu itakiwa ulipopata mchumba tu basi mama yako aje atutaarifu na posa yako tuipange kwa pamoja na tuipokee kwa pamoja. Ila mama yako na yeye sasa alikuwa na sababu zake, kapokea posa peke yake na kuitaja peke yake. Tukafikiria tukaona hakuna tatizo, ila tatizo lilikuwa kwa kaka yetu ambaye hakujua wajibu wake wa kulea watoto wake. Naomba tusamee sana Vanessa mwanangu. Nikamwambia msijali shangazi. Akasema asante, tunaweza kumuona mtoto sasa? Mume wangu akajibu ndio, mnaweza kumuona. Ngoja nikamlete. Basi Valentine akaenda kumchukua mtoto na mimi nikamwambia shangazi zangu hapa, tafadhali mtoto akija hapa naomba muichungulie jinsia yake. Najua nyinyi mashangazi zangu mtakuwa na mengi ya kuongea. Mama pia akasema ni kweli, na nimesahau kuambia, naomba mnisaidie kwa hilo ifi zangu, muangalie jinsia ya mtoto alafu pamoja kujadili cha kufanya. Nyinyi ni shangazi wa Vanessa, kwa hiyo mkisema mnataka kumchunguza mtoto basi hakuna kuwakatalia. Mashangazi walikubali, ila hawakujua sababu ya mimi kuambia vile wamwangalie mtoto. Ila mimi nitaka kuanza nao kwenye swala la jinsia kabla ya kufika kwenye swala la kuambia kuwa ni mtoto wa jini Mahaba. Baada ya muda mfupi Valentine alitoka na mtoto kwenye kile chumba alichowapeleka wakina Maria. Kwa kweli alifika na mtoto akiwa amevishwa gauni la kitoto na lilompendeza sana kama mtoto kweli vile. Maana ukweli wa huyu mtoto nilikuwa naujua mimi. Basi Valentine aliwakabidhi shangazi zangu mtoto, ambapo wote walikuwa kwa pamoja walimsifia kuwa alikuwa mtoto mzuri sana, maana shangazi zangu walikuwa watatu, ila shangazi yangu mkubwa ndio alikuwa mwongeaji sana. Basi shangazi akamwambia Valentine, tunataka kumchunguza mtoto kama ana tatizo lolote, maana ndio mila na desturi zetu kwa mashangazi kuchunguza mtoto. Valentine akatabasamu na kusema sawa, hakuna shida, mchunguzeni. Basi shangazi mkubwa alianza kwa kumfunua nguo mtoto, na nilikuwa makini sana ili nishangae pamoja nao na kuwauliza cha kufanya kwa yale maumbile. Shangazi alimtoa mtoto nguo zote na kumkuta akiwa na umbile la jinsia ya kike tu, tena isiokuwa na kasoro kabisa. Kwa kweli nilishangaa sana, maana mimi mwenyewe ndo nilimshuhudia huyu mtoto akiwa na jinsia mbili. Iweje leo aonekane kuwa jinsia moja tu? Nilishangaa sana. Basi shangazi akamrudishia yule mtoto nguo na kusema mtoto yuko sawa kabisa, hana tatizo lolote. Nilitamani niongee jambo ila nilishindwa kabisa. Mama naye aliniangalia na kuona labda mimi ni muongo, sababu ya kuwahi kumwangalia mtoto na kuona jinsia mbili, ila aliona tu pale pale walipomfunua kina shangazi. Basi wakina shangazi wakaongea ongea pale na kuaga, kisha Valentine akatoa 100,000 na kuwakabidhi shangazi zangu kwa akiwaambia, nawashukuru sana kwa kuja shangazi zetu. Mashangazi zangu walifurahi sana na kuondoka zao. Valentine ndo aliwapeleka shangazi zangu kwenye kituo cha basi kwa kutumia gari yake. Kwa hiyo mimi nilibaki na mama nyumbani. Hapo mama akaniuliza, ndio nini kutaka kuniaibisha Vanessa? Mtoto yupo kawaida alafu ukasema kuwa na jinsia mbili. Nikamwambia mama, hata mimi sielewi. Huyu mtoto alikuwa na jinsia mbili kweli. Kwanza umefanya mimi nionekane mzembe. Sababu ni bibi gani ambaye sijawahi kumshika mtoto wala kumfunua kumwangalia? Bibi huwa anafanya hivyo. Hiyo ndo kazi ya bibi. Anaangalia mjukuu yukoje. Alafu leo mashangazi zako ndo wamekuja sasa. Sasa ningewaambia ulichosema kwa mtoto wa jinsia mbili, si ningeumbuka mimi Vanessa. Kaambia mama, naomba unisamee, ila sielewi kilichotokea kabisa. Ila nilimshuhudia mtoto kwa macho yangu haya mawili akiwa na jinsia mbili mama, na zote zilionekana kufanya kazi kabisa. Mimi mwenyewe nimeshangaa kabisa. Basi tulikuwa tunaendelea kuongea pale, alikuja Maria na kumchukua mtoto sababu alikuwa amelala, na akaondoka naye eneo lile. Kiukweli Maria hakupenda kuniongelesha ongelesha. Basi mama akaniambia, mumeo akirudi mimi naondoka leo leo, hata sitokaa hapa, ila kuna kitu nataka nikuambie. Nikamwangalia na kumuuliza mama, ni kitu gani? Mama akaniambia mimi nimekaa hapa siku ngapi? Nadhani nishapoteza kama siku 3 hivi. Kwa hiyo kazi zangu zimesimama. Inabidi mumeo anilipe hela hizi siku 3 kama fidia ya kukaa hapa bila kufanya kazi. Nikamwambia mama, jamani.
Hakuna cha jamani Vanessa, mumeo ana pesa za kutosha. Sasa una mashaka gani? Mwambie hili jambo. Nilimuitikia tu mama, ila kiukweli nilihisi vibaya sana na kusema katika moyo wangu kuwa sitomwambia Valentine hili jambo, kwani niliona kama najidhalilisha tu. Kwanza kabisa, mpenzi msikilizaji, naomba nitumie wasaa huu kukuambia wewe ambao unatarajia kuwa mama kwa binti yako baadaye, au tayari umeshakuwa mama na unasikiliza hii simulizi. Tabia ya kuombaomba hela si nzuri. Sometimes mnajikuta mnaingiza watoto zenu, mabinti zenu ama vijana wenu kwenye matatizo. Unakuta kuna mkwe anamuomba binti yake mkwe wake wa kike pesa, au mkwe anamuomba kijana wake wa kiume mkwe wake pesa, inakuwa haipendezi. Mnaingiza watu kwenye matatizo. Mnamuona mamake na Vanessa, kadri anavyozidi kuongeza tamaa zake na ndivyo anavyozidi kumzalishia matatizo binti yake. Binti yake alikuwa anatamani kuolewa na tajiri, lakini yeye ana tamaa ya kutumia zile pesa. Umeona tofauti ulipo hapo eh? Haya, dondosha komenti yako hapo chini. Wewe unafikiriaje wa mama wa hivi? Wewe kijana wa mama anapokuomba pesa kila wakati bila sababu kubwa maalum, unajifikiriaje? Au wewe binti wa kike unapokutana na familia ya ndugu wa mume naomba sana hela, unajisikiaje? Valentine aliporudi tu, mama akamuita Valentine na kuanza kumwambia, mwanangu, na mimi leo naondoka narudi nyumbani. Valentine akasema, sawa mama, tunashukuru sana, kuna mambo mengi tu umeyasimamisha kwa sababu ya hili. Mama akamwambia, kweli babangu, kazi zangu nyingi sana zimesimama. Akamwambia mama, hakuna shida, nitafidia. Kisha Valentine akainuka na kuingia chumbani kwake. Kiukweli nilijihisi aibu sana. Yaani mamangu anachojali ni pesa tu. Hata jaji nilichomwambia kuhusu jini mahaba. Basi akaniambia, Vanessa, nenda chumbani kamwambie mume wako kuwa nipatie 150,000. Yaani afidie 50,000 50,000 kwa siku moja. Akasema jamani mama. Mama akaniambia, jamani kitu gani Vanessa? Mume wako ana uwezo wa kufanya hivyo. Kwani tusitumie utajiri alikuwa nao? Eh? Mimi ni mama yako. Usije ukaniletea 100,000 kama shangazi zako ambavyo hawana fidia katika maisha yako. Nilimsikiliza ila sikujisikia kabisa kufanya hiki kitu ambacho yeye alisema. Ila muda kidogo Valentine alikuja na kukaa, kisha akatoa pesa na kumkabidhi mama. Sasa mama, hapa kuna 500,000, utachukua 300,000 afu 200,000 mpe shemeji yangu Valentino, naye apate hela ya kununua mahitaji yake. Mwambie kuwa tumemkumbuka sana. Mama alitabasamu na kumchekea sana huku akinishukuru, huku akishukuru kila mara. Kisha Valentine alimuaga mama na kwenda chumbani. Basi mama akaniambia naondoka muda huu na huyo mdogo wako Valentino asahau kabisa kuhusu hiyo hela. Mimi siwezi kwenda kumpa hela yote. Akitaka na yeye aje akuone mwenyewe apewe. Mama aliinuka na kwenda kubeba mkoba wake. Yaani alikuwa na furaha sana kiasi kwamba hata hakuniaga mara mbili zaidi ya kuondoka. Nilitingisha kichwa changu kwa kusikitika sana. Basi mimi nikainuka na kuelekea chumbani ambapo nilimkuta Valentine akiwa kitandani amejilaza. Nilimwangalia tu ila nilihisi kubanwa na haja ndogo. Basi nikaunganisha kwenda chooni. Nilipoingia chooni tu nilishtuka na kuanza kupiga kelele. Unadhani nini kiliendelea? Mpenzi msikilizaji, simulizi yetu inazidi kunoga ikiwa na mafunzo mengi pamoja na elimu na burudani. Usiache kuungana nami katika sehemu inayofuata hapa hapa Simulizi Club, elimu na burudani. Ulikuwa nami Leilat Mboya. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688050331. Karibu.